Ile public seal ilikuwa imepotea ikapatikana sijui wapi. Hiyo public seal wakati haikuwa inaonekana ilikuwa inatengeneza pesa. Oscar Sudi ameprint nayo pesa, Kithure Kindiki ameprint nayo pesa, Kipchumba Murkomen ameprint nayo pesa hiyo public seal. Unasikia? So hiyo public seal imeprint pesa mingi sana wakati ilikuwa imepotea. Oscar Sudi sahii ameprint nayo pesa ya kupeana kwa vijana. Juzi uliona Oscar Sudi alipeana bidhaa, mapikipiki, posho mill, nini nini, yani hizo vitu zote alipeana ya 45 million. Alafu yeye anasema milioni 44, kwa kizungu anasema ni 45,000. So hiyo public sale ilikuwa inafanya kazi. So Oscar Sudi aliprint nayo pesa mingi sana, ziko kwa gunia, zingine ziko kwa sanduku. So hiyo public sale imefanya kazi wakati ilikuwa imepotea. Sasa Oscar Sudi sasa ndiye ameleta mambo ya empowerment, sababu pesa zimeprintiwa mingi sana. Tangu lini Oscar Sudi, tangu aanze kukua MP wa Kapsaret, tangu lini amepeana bidhaa items za 45 million? Ni tangu lini? So huu mwaka ndio Oscar Sudi amekuwa na pesa ya kupeana kwa wananchi wa Kapsaret. Huu mwaka. Hiyo public seal ilikuwa ina print pesa, haja jamaa walikuwa wana print nayo pesa. Kindiki ameprint nayo pesa. Tunaambiwa ameziweka kwa container. Gachagua anasema vizuri sana, ukienda kwa Kindiki pale nyumbani huko kwao, huko Mbeere, Kindiki ameweka pesa kwa makontena. Ameweka pesa mingi sana kwa makontena. So ile public seal ilikuwa inafanya kazi. Kidogo iende kwa Oscar Sudi huko nyumbani ushago, kidogo iende kwa Kindiki wa print nayo pesa. So Kindiki ameprint nayo pesa, anapeana kwa Mount Kenya. Yaani Kindiki ameona Mount Kenya haezi ingia bila pesa. Sasa only option ilikuwa imebaki, hiyo shortcut ilikuwa hizo pesa ziprintiwe mingi sana. Ziprintiwe mingi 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 sana. So hiyo ndo kazi Kithure Kindiki alikuwa anafanya. So ndiye aingie Mount Kenya na pesa. Na bado ameshindwa kuingia Mount Kenya, bado Gachagua ako na sauti. Kipchumba Murkomen pia alipewa public seal, alikuwa anaenda kuprint nayo pesa. Kipchumba na Murkomen ameprint nayo pesa. We, usiniambie hapo kwa comment sijui kazi ya public seal. Usiniambie hapo kwa comment ati sijui kazi ya public seal, ati si mashine ya kuprint pesa. Usiniambie hivyo. Kipchumba Murkomen ameprint pesa na public seal. Na hiyo public seal, wakati Kipchumba Murkomen alikuwa ana print nayo pesa, aliwekewa security. Hakuna mwenye anaingia hapo. Pesa ziliprintiwa, sasa Murkomen ako na pesa ya kuingia kila mahali. So hawa wasitudanganye bwana. Hiyo pesa ziliprintiwa na hii public seal, ndio hizo pesa zinatembea sasa hii. Pesa zikaprintiwa, pesa imeenda Homa Bay. Pesa zikaprintiwa, pesa ilienda Migori wakati Ruto alikuwa anaenda Migori, Transmara, akakuja Kisii, akaingia Masaini. Pesa zilikuwa zimeprintiwa ya kutembea. So wananchi wa Kenya wenzangu, pesa zimekuwa printed mingi za kupeana 2027. Wameanza kupeana sasa hivi. Moso Kithure Kindiki ameanza kupeana pesa. Mount Kenya ameona ukipanda Mount Kenya, ukipanda mlima ya Mount Kenya bila pesa unateleza. Sasa wameprint pesa mingi sana ya kupanda mlima ya Mount Kenya. So Wakenya wenzangu, lazima tukue makini sana. Sawa? Kwa majina mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi.
Full video iko pale YouTube. Full video iko pale YouTube. Ingia hapo YouTube, andika Jahome Jahome TV. Utanipata hapo. Subscribe, comment, share. Usisahau kulike. Like video zangu, like hizo video. Ukiwatch, like then subscribe. Like video zangu then usubscribe. Thank you.